Kwanza ishakufa, alafu na uhai wangu na wenyewe umefichwa. Aliyeuficha yule sio waziri wa mambo ya ndani, yaani ni Kristo ameuficha, sio kwenye gunia wala sio kwenye kihenge cha mahindi, katika Mungu. Sasa wewe hauonekani. Niamini, hauonekani sio kwa sababu umeomba. Ulikufa na uhai wako ukafichwa, sio na mchungaji Gwajima, na Kristo. Na alipokwenda kufichia sio kwenye uvungu, ni katika Mungu. Wewe haupo. Nilikufa. Mimi nilikufa. Mimi nilikufa. Tusome tena andiko hilo mara nyingine. 1, 2, 3. Kwa maana, hebu tusome 2, 3. Rudia tena hapo hapo. Kwa maana wewe ulikufa. Kwa maana wewe, wangapi wanasema walikufa? Una hakika au unanyosha mkono tu? Wangapi walikufa? Wangapi wao walishakufa? Walikufa. Wewe ulikufa? Mbona unaogopa kufa tena? Biblia inasema kwamba kwa maana mlikufa. Kuna mambo mawili ambayo usiku wa leo yanatakiwa yatubadilishe. Mawili tu. La kwanza, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa. Hebu sema umefichwa. Umekufa halafu ukafichwa. Hivi unaweza kuonekana kweli? Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wewe umenielewa? Hebu tafakari kidogo. Kwa maana, hebu nione kama inakuja. Kwa maana mimi nilikufa, na uhai wangu ukafichwa na Kristo katika Mungu. Kwanza ishakufa, alafu na uhai wangu na wenyewe umefichwa. Aliyeuficha yule sio waziri wa mambo ya ndani, yaani ni Kristo ameuficha, sio kwenye gunia wala sio kwenye kihenge cha mahindi, katika Mungu. Ina maana mimi niko wapi sasa? Mbona nachanganyikiwa? Kwa maana nilikufa na uhai wangu ukafichwa na Kristo katika Mungu. Anasema yani haupo kabisa wewe. Ule mstari wa 4 anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yani hampo. Hebu sema sipo. Sikilize vizuri hapo, naomba kila mtu asikilize vizuri. Leo itakuwa ni siku ya mwisho, itakuwa ya vita kidogo. Silaha kubwa ya adui ni kukuona.
Kwetu sisi tuliosoma masomo ya kivita, military school, silaha kubwa ya kivita, wa kwanza kuonwa ndiye atakufa. Kwa sababu wewe hata kama ungekuwa na silaha zito kiasi gani, alafu kabwana kamoja kamelala kwenye mtalo, ndio kakakuona, kana kulenga na kabastola kadogo tu tu, wa kwanza kuonwa. Ndiyo maana wanajeshi wakiwa wanasubiri adui yao, wanaambiwa wanakwenda mahala fulani, wanalala, wanatulia kabisa kimya, hata unyasi hautikisiki. Alafu adui sasa anapokuja anaenda wapi huko? Wenzake wamelala, wamemuona. Kile kitendo cha kumuona tu amekwisha. Hakuna kitu kibaya kama kuonekana. Umemuona? Hapana, sijamuona. Tulia, atapita. Umemuona? Simuoni. Hata mwizi, nikwambie siri ya mwizi. Siri ya mwizi akiwa anavamia kuingia kwenye jengo, mpaka waone kwanza walinzi. Asipowaona haingii. Tena ni afadhali ukiwa na mlinzi kama amechoka, asikae kwenye eneo la lindo lake afa akalala. Kwa hiyo wakamuona ila amelala. Wasipomuona hata kama ameingia ndani akalala ni salama. Wanawaza mlinzi haonekani. Wanakuwa na wenyewe majambazi wamekula mingo mahali, wanamtafuta iko wapi? Kumbe jamaa alishaingia ndani ya nyumba, amefunga mlango siku hiyo, amelala usingizi, anaota. Majambazi hawaingii. Kwa nini? Haonekani. Wanaanza anakaga kwenye eneo hilo, unamwona hayupo. Yule pale sio yeye. Unamwona mpaka wamuone. Kutokuonekana ni siri kubwa ya ushindi. Nilipomwona jamaa kenyewe kafupi kafupi tu hivi, nikaona nakaweza. Ukisikia tu wewe ukisikia tu wewe, hapo katoka kama mtu kadogo kadogo hivi. Nilipomwona nikaona zinaweza kupigwa. Humuoni. Yaani walinzi unajua kabisa huwa wapo. Umeenda kuiba leo, unadandia ukuta, cha kwanza mwizi anaanza kucheki kwanza. Anauliza, na umewaona? Hawaonekani. Cheki kidogo, umewaona? Hawaonekani. Subiri kwanza, ni hatari. Kwa sababu wao wanaamini kama haonekani mlinzi, amejificha mahali na upinde wake. Anajua tu nikiingia tu napata. Sasa hapana kuingia mpaka umuone. Kumbe kalinzi kenyewe siku hiyo kamefanya uzembe, kameingia ndani, kakalala kwenye basi, kakaweka na neti. Amelala, ameweka na neti na silaha yake, ila ameamua nisije kulala huku naonekana. Kwa hiyo mwizi haingii kwenye nyumba ambayo haonekani mlinzi, haingii mpaka mlinzi atakapoanza kuonekana anapita pita. Umemwona? Amepita yule pale. Wezi wanaanza kuwa na amani, anaonekana. Wanamwona anapita hivi na gobole lake, wanaanza kuona wako wangapi? Wako watatu. Hebu ngoja kwanza. Mbona huwa wanne? Wanne unamwona, wanne haonekani.
Wanaanza kuwa na wasiwasi. Wakionekana wote, wamekuwa ndio wameonekana. Wanasema tayari. Sasa wewe utalukia umkabe yule. Wanaanza kujipanga sasa, unamwona yule mrefu yule, unaona mfupi yule, yule. Unashangaa mmeonekana. Lakini kama hawaonekani, kwambie kitu. Jambazi akija na Fatuma, yale mawe yao makubwa yale, akapiga mlango, pwa! Hakuna kelele, hakuna anayeongea, haingii. Mimi nakwambia jambazi haingii. Akachukua ile Fatuma lake, kimya. Kwa sababu akipiga Fatuma anasema, hey, nyamazeni, hey, hey. Kimya, hakuna anayemsemesha, haingii. Kwa nini? Hawaonekani. Husikia hata sauti mama. Jambazi unaposema nakufa, ndiye anapata ujasiri sasa. Kuna bwana mmoja rafiki yangu ambaye niliwahi kumsema hapa, yeye alisoma mambo ya, ni pilot wa ndege za kivita. Alikuwa anakaa huku Gongo la Mboto. Kulikuwa majambazi wakati fulani miaka ile ya nyuma kule. Sasa akaamka usiku na machale machale, akaona jamaa wamebeba block engine. Yaani ile engine la malori yale makubwa yale lishakufa, wamebeba la kuvunjia mlango ndio Fatuma. Lakini li engine lile lilikuwa liko tu mtaani, kama nyumba fulani huwa kuna lichuma chuma linakaa pale. Kumbe usiku huwa linatumiwa. Kumbe huyu inakuja gari linapakiwa kwenye pickup, linaenda linavunja mlango, wakimaliza kazi wanapakia, wanalijua lichuma fulani limekaa mahala fulani. Sasa jamaa akaona usiku, akaamka akaiona pickup inarudi nyuma hivi. Ka pickup kadogo kama kilikuu. Hii inashuka mle block engine, lichuma kubwa hivi. Akajua la kuvunjia mlango. Akasema hawa watanivunjia mlango. Akaenda pole pole akaufungua ule mlango. Kulikuwa na mahala akaanza kuchungulia. Wakaanza sasa wanahesabu 1, 2, 3. Walipofikisha 3 akafungua mlango. Ile Fatuma ikaingia, afa akafunga mlango. Mbio. Wanaulizana, Fatuma imeingia ndani, Fatuma imemezwa. Wakakimbia. Kukimbia na kuhama mji, kwa sababu chuma sinajulikana linakaaga kwa fulani, kuna lichuma fulani liko nje kwenye nyumba ya fulani, wakajua kuisha kazi. Wanaulizana nini kimetokea. Shanga bwana, kabla Fatuma haijagusa mlango, mlango umefunguka, Fatuma ikaingia, afu mlango ukafungwa, afu nikasikia kufuli viki viki viki. Haonekani. Utasogea hapo. Sasa wewe hauonekani. Niamini. Hauonekani sio kwa sababu umeomba. Ulikufa na uhai wako ukafichwa, sio na mchungaji Gwajima, na Kristo. Na alipokwenda kufichia sio kwenye uvungu, ni katika Mungu. Wewe haupo. Bahati nzuri wenzangu mpo, lakini mimi sipo. Ile Wagalatia 2 mstari wa 20 inasema hivi, Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Si wewe, wewe haupo. Umefichwa na Kristo katika Mungu. Yaani wewe Kristo, wewe ni huyu hapa Kristo. Kristo akakuchukua. Kristo mwenyewe akasema mimi ndio Yesu Kristo. Namchukua Mwaka wa Ngwale, namchukua Ndilingo Kung'unde. Akaondoka na wewe mpaka ndani ya Mungu, akamkuta Mungu yuko hapa. Mwambie Mungu tulia hapa, namficha Ndilingo ndani yako. Wala sio ishu ya kusogeza pua, hayupo. Wala sio ishu ya kwamba utapigwa, haupo.